Okay, karibuni traders kwenye video hii, na video hii ya leo itaenda kuongelea dozen vitu 12 ndani yake, vitu vichafu ambavyo sidhani ni bora ukavitumia vitu kama hivyo. Vitu hivyo ni tools tu ambazo naenda kuonesha ni kwa namna gani vinafanya kazi vibaya na unaendelea kuvitumia kila siku na hushtuki kwa nini vinakukosesha na bado unaendelea kuvitumia. Kwa nini utumie kitu ambacho kinaendelea kukosesha? Kama ndo unaingia katika channel hii, umefika katika video hii, ni bora ukarudi nyuma. Kuna video nimeandaa kwa ajili yako inaitwa Big Banks, kaangalie na kuonyesha ni kwa namna gani price na move na ni nani adui yetu ni nani kwenye soko la forex, na ni bora zaidi kumfahamu adui yako kabla ya kuingia vitani. Tools hizi ni maarufu sana na asilimia kubwa traders wanazitumia, kasoro mimi. Mimi situmii tools hizi, na wewe napenda nikufahamishe kitu kama hiki ili mradi uepuke kutumia tools kama hizi, na nitakuonyesha ni kwa namna gani uache kutumia tools hizi. Kwa nini uache? Kwa nini uache? Nitakuonyesha ni kwa nini uache, nitakupa sababu za kuacha kutumia tools hizi. Asilimia 99 traders wanatumia tools hizi, na hii asilimia ni kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kabisa wana management mbaya ya fedha zao, vile vile wana psychology mbaya juu ya trade. Vile vile kikubwa zaidi ambacho kinahusiana na video hii, wanatumia tools ambazo ziko outdated. Kwa nini utumie kitu ambacho kimepitwa na wakati? Wewe mwenyewe hiyo simu unatumia simu ya mwaka gani? Ya mwaka 1980 au unatumia mwaka 1000 au unatumia tool au unatumia simu ya mwaka huu 2020? Sasa unaweza ukatathmini wewe mwenyewe ukaona ni kwa namna gani ambavyo unajikosesha fedha na bado unaendelea kujikosesha kwa kutokujua au kujua. Okay, Online Spot imeanza mwaka 1996 na tools ambazo unazitumia ni za kitambo kabla ya mwaka huo, na zilikuwa ni kwa ajili ya soko la forex, kwa ajili ya soko la stock, sababu soko la stock limeanza kitambo kidogo, lakini online spot forex ya mwaka 1996 na tools ambazo unazitumia ni za mwaka kabla ya huo. Kwa nini utumie kitu ambacho sio cha hapo na kimepitwa na wakati? Utaendelea kupoteza na kupoteza, na utaendelea kulaumu soko la forex, utaendelea kusema kwamba biashara forex ni mbaya, wakati hutaki kutambua tatizo ni nini, kwa wapi unakosea, wapi unafeli. Vijana wa mjini wanasema wapi unafeli, hutaki kujua wapi unafeli, lakini unakaa kulaumu. Kwa nini ukae kulaumu? Kwenye video hii nitakuonyesha ni kwa namna gani utatako. Let's start. Tutaanza na tools moja inaitwa ADX. Tools hii ni ya mwaka 1978, ni volume meter ambayo iko slow. Let's niweke kwenye chati yangu hapa uweze kuona hapa ADX. Hii inapima volume. So nadhani unaweza kuona mstari huu wa blue ukiwa up, inamaanisha volume mingi, kuna volume kwenye market, na mstari huu ukiwa ndani ya hii changanya changanya hii mstari mwingine, basi kunakuwa hamna volume kwenye market. Kama unaweza kuona hapa kuna trend, so hii mstari wa blue ulikuwa up, na hapa kwenye consolidation mstari huu ulikuwa una kwenye kipimo fulani ambacho wewe utaamua ni kwa namna gani ukitumie. So usitumie tool hii kwa sababu inakuchelewesha kwenye trade, inakuingiza kwenye trade muda, yani inakuwa slow kuendana na, let's say imekuingiza hapa, trend imeshaisha, downtrend imekuingiza hapa ilivyo cross mstari huu, lakini trend imeanzia hapa. Kwa nini pips zote hizo zipoteze? Hizi pips 1398. Kwa nini upoteze points hizi? So don't use it kwa sababu inakuchelewesha na itakupotezesha trade zako. Okay, let's move on.
Twende kwenye tool nyingine. Tool inayofuata ni trend lines. Most of you mnatumia vitu kama hizi, mnatumia trend lines and kwanza kabisa hakuna ambaye anachora mistari hii ya trend kwa usahihi. Pili, hapa tuna ni matter ya support na resistance, ni matter ya breakout, si ndivyo? Vile vile mnafahamu ambao mmeangalia vile big banks, tuna maana gani tunaposema vitu kama hivi? Ina maana kama wengi tunatumia vitu kama hivi, basi ni virahisi kuonekana na big banks. So kwa nini uendelee kutumia kitu kama hichi? Kwa nini uendelee kutumia? Let's say, ngoja nichore hapa mstari wangu. Vitu hivi nimeonyesha vifanya, so I know it very well, so I can draw them. Sio nimekosea, kwa sababu hakuna anayepatia kuvichora vitu hivi. Na kwa nini hamna anayepatia? Kwa sababu hakuna usahihi kwenye vitu kama hivi. Hamna anayejua, hatujui sisi price itaenda wapi. Hamna anayejua. Mimi sikujua kama ita break itaenda juu kama hapa. So je, kama hapa ndio ilikuwa na break au hapa au hapa, unajuaje? Na kama mimi nimechora hivi, basi kuna mwingine na alichora hivi hivi, na kuna mwingine na kuna mwingine na kuna mwingine. Basi tukiwa wengi, basi big banks wanatuona ni wapi tumeweka pesa zetu. So hii ilikuwa ni trend, tunasubiri breakout, ka break, then tukaingia kwenye trade hapa. Sijui tumeweka stop loss zetu au I don't know. So let's say mstari wangu ulikuwa hapa, ulikuwa hapa. Nataka ni demonstrate hii tuelewane kwa nini uache kutumia trend lines, kwa sababu uzichori kwa usahihi. Hebu ona mimi ninavyohangaika, sijui ni wapi. Kwa nini ukawa unabahatisha? Ndio utakao unasema kwamba forex ni mchezo wa kubeti, kwa sababu hujui wapi uweke. Niweke hapa, niambieni basi, niweke hapa au sijui niweke wapi, niweke hapa au wapi? Hapa sijui niweke wapi. So huu ni uchafu kwenye chati yangu, siuhitaji. So usitumie trend lines kwa sababu huna uhakika ni wapi price ita break, ni wapi ita bounce. So usitumie vitu kama hivyo. Let's go on. Namba 11 ni stochastic. Let's put on my chart and see how it is. Oh, stochastic. First of all, hii ni ya mwaka 1950, imebase kwenye oversold na overbought na ni kinyume cha forex. Kwenye forex hatuna overbought na oversold kwa sababu price ina move inavyoenda inavyotaka yenyewe, inaweza move up and up and up, down and down, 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 kama unavyoweza kuona hapa ilikuwa na move up down up down up down, ija ika move down zaidi, ikaenda up zaidi, ikarudi chini, ikaenda juu, ikaenda chini, ikaenda juu, ikaenda chini, ikaenda juu, na tujui inaelekea wapi, labda juu zaidi au chini zaidi. So sisi hapa tusubiri bidhaa iuzwe zaidi au isiuzwe zaidi. So hii stochastic bwana yenyewe inakuonyesha kwamba ina overbought na oversold. Vile vile haifanyi vizuri kwa sababu inatupa false signals, ina call reversals, na reversal ni kitu kibaya kwenye trade. Let's see. Ngoja nianzie hapa ili tuone vizuri. Tunasubiri mistari hii ije juu, then ikija chini hapa tunaingia kwenye trade. Kwa nini imefeli hapa? Kwa nini ikaenda chini ikarudi juu? Kwa sababu ni bad tool, ni chafu hii. Kwa nini unaangalia ni sehemu gani imefanya kazi, hauangalii kwa nini imefeli? Hem, tuangalie hapa, imeenda juu ikarudi chini. Tunasubiri kwamba ifike kwenye overbought zone, si ndivyo? Then it close back kwenye mstari wa 80, si ndivyo? Then tunaingia kwenye trade. Let's say nimeingia kwenye trade nikasell, sababu iko overbought, then imekuja down na mimi sell. This was the loss. How many pips? Karibia pips 300. Nimepoteza. Let's try tena here. Imekuja tena juu ikarudi chini, ningepoteza tena. Okay, kaenda tukaenda tukaenda, ikaja tena hapa ikanipa signal, ikaenda chini, nasubiri ije juu. Imekuja juu, Sasa hapa ungepata faida kidogo, ndio umeenda chini karudi juu, ungepata faida. Tumepoteza mbili, tumeshinda mbili. Ikaenda chini karudi juu, tumepoteza tatu. Ikaenda chini karudi juu, tumeshinda tatu. Ikaenda chini tena ikarudi, ikaenda juu ikarudi chini, hapa tumepoteza. Kwa nini? Sina hata haja ya kuendelea kufanya vitu kama hivi. Imeenda chini ikarudi, ikaenda juu. Let's say labda stop loss yako ilikuwa hapa. Kama unatumia support and resistance, najua mna combine vitu kama hivi, labda ungekuwa knocked out, au kama ulikuwa stop loss yako juu then umesell sawa, ungepata. Okay, unasubiri price ikishuka chini hapa, ina maana unatoka kwenye trade kwa sababu unakuwa kwenye oversold territory. Ungeondoka kwenye trade yako, unasubiri ije juu, then ikaja juu hapa. Ninavyosema ina call reversal, na reversal ni mchezo mbaya, ni kwa sababu hii hapa watu wali call reversal. So na kama unakuwa unatumia bad tool kama hii, ingekuwa ni ina blow account yako. Kwa nini uendelee kutumia vitu kama hivi? Imekuja juu kuonesha kwamba ni time ya kubuy. Ni buy wapi? Ikaendelea chini. Big banks walifanya mambo yao. So usitumie vitu kama hivi, usihesabu tu ni sehemu gani imeshinda. Kwa nini usiangalie ni sehemu gani imepoteza? Unaangalia ni wapi imeshinda. Angalia, je, ni asilimia ngapi imeshinda na asilimia ngapi imepoteza. Ukiona ni asilimia kubwa iliyoshinda basi tumia. Kama unaona asilimia nimeitest nimeiona, so sikushauri utumie. Na kama unataka kutrade the way I trade, stick here. Tulia hapa, nitakuonyesha ni kwa namna gani utatrade. Uchafu na utoa kwenye chart yangu. So let's move on. Price levels. Watu wanatumia price levels. I don't know how to draw them, lakini price levels ni levels ambazo tunaziweka kwenye psychology yetu, kwenye akili yetu kwamba hizi level, kwenye level hizi, just say level hii nasema kwamba hii level ikifika asilimia kubwa price huwa ina bounce au ina break out, something like that. Let's say niweke tu hizi levels kuonesha demo. Sina uhakika kwamba price ita bounce au itapita juu. Kwa nini ufanye vitu vya kubahatisha? Nikae naongea kitu kimoja kile kile, so sitaki kuweka uchafu kwenye chart yangu. Let's go on. Number 8, CCI indicator. Indicator hii ni ya mwaka 1980. Vile vile ni very quick kwenye market. Inatoa signals haraka sana. Okay, vile vile ni bad reversal au a trend tool. Ni mbaya kwenye reversal, vile vile ni mbaya kwenye kama una trade trend unatumia CCI au una trade reversal, you better leave it, achana nayo, haikusaidii. Let's put this on my chart ni kuonesha ni kwa namna gani. Niweke uchafu kwenye chart yangu tuone hapa wote inatupa signal kiasi gani. Ina call reversal, si ndivyo? Ndio, ina call reversal. So tunasubiri hii price iwe juu, then ikuje chini tuna buy, tuna sell. Ikija chini ikienda juu tuna okay. Imekuja juu ikaenda chini tuka sell. Let's say this was a win. Tunasubiri hapa ilipofika hapa, nadhani ulitoka hapa kwa sababu hapa ndio ilivyo, ilionyesha kwamba imefika kwenye oversold territory. So ilikuwa hapa kulikuwa na take profit yako kifaida kidogo, nadhani, sidhani kama ulifaidika. Okay, imekuja chini kaja juu kama indicator ambayo tumeiona hapo nyuma na yenyewe call reversal. Kwa nini ukawa una trade reversals? Umeona hapa call reversal lakini ikafeli. So let's move on. Hapo penyewe imekuja juu ikafeli. So kama nilivyosema, hii ni very quick to the market, kwa hiyo react haraka sana. Hii, let's say this was a profit, lakini profit sema imekuingiza hapa kwenye candle, then candle imeclose hapa, then ikakutoa hapa. So this was how many? 100 pips. Okay, kaja chini, kaja juu, tunasubiri chini tu sell, lakini ikafeli hapa, ikafeli hapa, imefeli. Hakikisha unapita kila sehemu.
Maana hapo ungekuwa kwenye trade wewe, ungekuwa umeingia kwenye trade na ungepoteza fedha yako. Let's say hapa imekuja chini, this was a profit. Sasa imekuja chini kaja juu hapa. Okay, nadhani tumeelewana. So achana na hiyo indicator. Let's go on. Support and resistance lines. Kwanza kabisa, support and resistance lines unakuwa na possibilities nyingi, huna uhakika ni wapi price ita break au ni wapi ita bounce. So utaishia kubeti, utabeti hadi kwenye forex. Umeshindwa kubeti kwenye betting sports huko kwenye kampuni za kubetia, unakuja kubeti hadi kwenye forex. Like, na forex sio sehemu pa kubeti. So support resistance ni vitu vibaya. So kila trader anaiona hii mistari. Si nikatoa mfano hapo, kaona natolea tu hapa. Let's come and here and see. Ilikuwa ni mstari mzuri sana huo kuoneshea. Say here. Okay. Naona huu ni mstari, hii ni zone, hii ni zone mnavyoita nyinyi kwamba ni zone ya resistance and this is support zone. So tunasema kwamba price ina uwezo wa kubreak, ikibreak tunaingia on trade, na labda ikibounce tunaingia on trade. Ndio entries zetu tunavyozipata hivyo kwenye mstari hii. So ime break hapa, kwa nini kwa trade? Oh, kwa sababu ni zone. Kisingizio si ndio hicho? Hii ni zone, utaanza kusema hii ni zone, so break kwa sababu fulani fulani, nisingie kwenye trade. Kweli ni kwamba ungepoteza fedha zako, akaunti yako ingekuwa na red color na hiyo ni pesa yako unachoma. Let's say imefika hapo tena ika break then ikarudi up. Hapa ningeona trade mimi kama natumia support and resistance lines. Uchafu bwana, nimeshakuonesha ni kwa namna gani zilivyo mbaya, so achana nazo. Let's go number 6. Japanese candlestick. Hizi ni candle, labda kuna Marubozu, nadhani majina magumu magumu. Kwa nini ukawa unasoma mavitu magumu kama wase? Kwa nini ukawa unaangalia unaumiza vichwa? Let's see, nafahamu kama nisha kusoma hammers. Hammers hapa kulikuwa na hammer kwa sababu hizi ni call versus top and bottoms. I'm not experienced on them. Hapa kuna hammer, hapa nadhani ilikubali. Ilikubali hapa. Hii ni inverted hammer, nadhani mnazosoma mnafahamu hii ni inverted hammer. Hii hammer hapa ikakubali and ikakubali, I don't know, hapa ikakubali. So okay, kuna engulfing nadhani candles, kuna soldier, three soldiers. Nimesoma vitu hivyo bwana. Inaanza forex. So nimetesti asilimia kubwa ya utakaa unaangalia chart yako. Kwani ukaa unaangalia chart yako unasubiri kufomika kwa candle hiyo? Kwa nini? Kwa nini ufanye vitu ambavyo kila mtu anaviangalia? Hii hammer ukiona wewe na kuna mtu ameiona na kuna mwingine ameiona hammer hii, so kuwa makini. Kulikuwa na hammer hapa, so kuwa makini kwa sababu unapoona kitu fulani, unapoona signal fulani na kuna mwingine ameiona, so big banks wana play part yao hapo. Kuwa makini, achana na hizi Japanese candlestick. Kwanza ni za century ya 18, ni rahisi kwa sababu ni rahisi kusoma, ni rahisi kuziona, ndio maana tunazipenda, lakini kwa vile ni traders wengi tunazifahamu, so big banks wanachukua nafasi yao. Let's move on. Namba 5, chart patterns. Oh, nakumbuka hapa kuna nilikuwa kwenye fulani hivi ya hii chart pattern, tuseme hii ni what is this? Ni top and bottom, si ndivyo? Tunasema kwamba top ikiwa na top mbili hapa juu tunaingia kwenye trade, si ndivyo? Okay, tungepata faida, ndivyo? Tuna bottoms mbili hapa chini, tuingia trade. Na hii ndio raha ya kutumia daily chart, kwa sababu asilimia kubwa hadi battles zinafanya kazi, lakini hazifanyi kazi ambavyo ni long term game, hazifanyi kazi. Let's tuone, hii ni daily chart na ninayoitumia na tumia nayo hiyo. So this was bottom, I don't know how to use them. Kuna ladder hedge, kuna charts, kuna patterns nyingi sana.
Pitia hebu angalia, je, zinafanya kazi? Hazifanyi kazi, achana nazo. So nakushauri tu kwa sababu nimeshazipitia kipindi nasoma, niliona nione, je, zinafanyaje kazi, zitanipaje faida? So hazifanyi kazi. Fibonacci, kwanza kabisa hii Fibonacci ni mistari kama nilivyoelezea kwenye price levels, inakuonyesha wapi price ita bounce, wapi ita breakout. So vile vile imebase kwenye overbought na oversold, nimeshaelezea ni kwa vipi. Okay, twende namba nyingine, tuna RSI, Relative Strength Index. Yeah, hii ni put kwenye chart sababu wengi wetu tunaitumia. Hata unapo download hiyo MetaTrader yako utaikuta hapo wamekuwekea ili wakule hela zako. Hii tunasubiri price ije chini then to buy. Ikija chini ikija juu tuna buy, si ndivyo? This was a profit, let's say. Ilikuja chini ikaja juu tukafeli, ikaja chini ikaja juu tukafeli, imekuja chini ikaja juu tukafaulu. Kama ulipoteza hapa pote hivi hapo ungeamini kwenye haka ka profit kidogo, ungeamini? Usingeamini kwa sababu sijui, lakini usingeamini. Let's say tunaanza hapa, ilikuja juu ikaja chini, tunasubiri ije chini tu sell, si ndivyo? Hapa ikatokea nini na nini, then candle kubwa zikatokea hapo, tusubiri ije juu ije chini, ikaja juu ikaja chini, tusell sasa, tukaliwa hela zetu. Nimeliwa, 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 nimeliwa. Sasa hapa je, ningeingia hapa kama hizi karibia trading ngapi nimeliwa, ningeingia hapa. So usikawa unatumia uchafu, huu ni uchafu, usitumie. Okay, tuna Bollinger Bands usitumie, imebase kwenye overbought na oversold, lakini kwenye forex hatuna overbought na oversold. Okay, let's go on. Tuna the last one, more moving average crossover. Hii ni ya mwisho na ni ya kwanza kwenye orodha. So kwanza kabisa sio nzuri wala sio mbaya. So ni rahisi kutumia na asilimia kubwa wengi wanatumia 5, wanatumia 50, 100 and 200 SMA, simple moving average I mean. Vile vile ni too late to the party. Kwa nini too late to the party? Haikuingizi kwenye party. Unaambiwa party ni saa 2 na kupeleka saa 6 usiku, unakuta watu washachoka. Hebu tuione. Tuone hii moving average crossovers, how they work, how they work. Tuone ni kwa namna gani zinafanya kazi. Sina moving, sina, lazima niwe nayo. MA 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 MA, siwezi kukosa moving average hii hapa. Kuna watu wanatumia 50, siputi hapa 50, najua simu yako unatumia, so nitaacha hii rangi ya yellow kwa mnaotumia simu. Ni crossover, inamaanisha tunasubiri cross then tuingie kwa trade. So nitaweka nyingine, nitaweka ili zi cross ili tupe entry ya kwenye trade. Nitaweka 200, nitabadilisha rangi, let's put it on red. So what do we wait? Tunasubiri hizi lines cross then tuingie trade. What about this trade? Hii trend ungekukosa inakuingiza hapa kwenye candle. Ni cross hapa, say ingia hapa, okay. This was our trade. Let's go on. Move. Tuna test this. How about this year? Huu mwaka wote, ndio maana mnatumia 1 hour chart, 4 hour, 8 hour, hamwezi kutumia daily kwa sababu hii haikuingizi kwenye trade. Check hii ni kutoka lini imekupa signal 2018. Imekuja kukupa signal kwenye mwaka gani? Haijakupa mpaka leo. 2018 mpaka leo. Labda nimeweka vibaya hizi crossover zangu, lakini say sio nzuri kutumia. Nitakuonyesha ni sehemu gani ya hii moving average uitumie na itakusaidia. So prepare for another video. Thanks. Na vitu hivi nilivyo suggest sio vya kutumia, achana navyo, usitumie.
kwa sababu havitakusaidia. Thanks for watching.